Habari za wakati huu na kukaribisha katika kipindi cha Tujadiliane, kipindi maalum kabisa ambacho kinaletwa na muungano wa klabu za waandishi wa habari nchini Tanzania UTPC yenye makao yake makuu katika jiji la Mwanza nchini Tanzania. Kipindi maalum kabisa ambacho kinawakutanisha viongozi wakuu wa serikali, taasisi zisizo za kiserikali pamoja na mtu mmoja mmoja ambao kwa namna moja ama nyingine wanachangia katika kusukuma gurudumu la maendeleo la taifa la Tanzania. Wanakutana na waandishi wa habari na kujadiliana nao kuhusiana na masuala mtambuka katika nyanja zote ambazo zinahusika moja kwa moja na maendeleo ya nchi yetu. Katika kipindi cha hii leo tunajadiliana na mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na pia msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania Dr. Hassan Abbasi, ambaye leo ndio anakutana na waandishi wa habari hapa katika jiji la Mwanza na kuungana nao kujadiliana mambo kadhaa. Mimi naitwa Doto Bulendu, ndio ambaye nitaongoza mjadala huu na nitakuwa pia na wanahabari ambao wanatengeneza jopo zima la Tujadiliane. Pia watapata nafasi ya kumuuliza maswali Dr. Hassan Abbasi. Karibu sana Dr. Hassan Abbasi.
Furahi kuwaona.
Asante sana. Dr. Abbas, karibu sana.
Asante sana.
Pole na safari.
Ilikuwa ndefu lakini nashukuru tumefika.
Habari za jiji.
Jiji la Dodoma ndio kama mlivyosikia. Ni jiji jipya, nafikiri kuna taratibu nyingi zinaendelea. Kwa hiyo tuzisubiri.
Idara yako ya habari maelezo yote sasa iko Dodoma.
Idara ya habari itakuwa pande zote mbili kwa maana ya huduma tunazozitoa. Kwa hiyo tutakuwa Dodoma ambapo tupo tayari, lakini Dar es Salaam pia itabaki kwa maana ya baadhi ya huduma zitaendelea kutolewa Dar es Salaam.
Binafsi wewe?
Mimi nipo Dodoma.
Dodoma. Aha. Na nini kipi ndani ya idara?
Idara kwa kweli kwa sasa tuko kwenye mageuzi makubwa sana ya kwa ujumla namna ya, kwa sababu idara hii ina majukumu mawili makubwa. Jukumu la kwanza ni idara kwa maana ya majukumu ya kuratibu sekta ya kwanza kabisa kwenye Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, sekta ya habari. Kwa hiyo tuna majukumu yale ya kawaida ya kiidara kwa maana ya kuratibu sekta ya habari, utoaji wa vitambulisho kwa wanahabari ambao inafahamika kama press card, lakini idara pia inashughulika kusimamia mwenendo wa vyombo vya habari, lakini pia mnafahamu kwa sheria mpya tunatoa leseni za machapisho kwa maana ya majarida, magazeti na hata majarida ya kisomi ya kawaida na yale ya kisomi. Kwa hiyo yako majukumu ya kiidara kama nilivyosema, lakini vile vile idara hii ina majukumu ya kitaifa. Kwa hiyo unafahamu mimi ni mtu wa Tanga ambaye sasa nimekabidhiwa mzigo wa kuwa msemaji mkuu wa serikali. Kwa hiyo kuna hayo majukumu sasa ya kitaifa pia. Sasa kitaifa inakwenda zaidi ya kuratibu vyombo vya habari, kusemea serikali, kuangalia mwenendo wa wasemaji wengine wa serikali kwenye taasisi, wizara na idara mbalimbali za serikali. Kwa hiyo ni jukumu kubwa sana.
Hongera, nisiseme pole kwa majukumu, tuseme hongera kwa majukumu.
Asante sana.
Sasa umezungumza kwamba unaisimamia pia sheria hii ya huduma za vyombo vya habari ya mwaka 2016 ambazo kanuni zake nadhani zishatoka. Nitaka nifahamu kutoka kwako nini kipya ndani ya sheria hii ya huduma za vyombo vya habari ya mwaka 2016 ambacho kinaitofautisha kiurafiki na tasnia ya habari na sheria ambazo kabla yake zilitajwa ni sheria kandamizi ikiwemo sheria ya magazeti ya mwaka 1976.
Kwanza niseme nimetumia neno tuko kwenye kipindi cha mageuzi kwa maana ya idara, lakini na usimamizi wa sekta yenyewe ya habari. Kwa hiyo sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 ni sheria namba 12 na kanuni zake zilitungwa na kuchapishwa kwenye gazeti la serikali la tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2017. Kwa sheria ni 2016 lakini kanuni za 2017 kwa sababu nazo ilibidi kushirikisha wadau, kwa hiyo mchakato wake umepishana kidogo. Sasa kipya ni mageuzi. Tunajaribu sasa kuitekeleza sheria kwa maana ya kuleta mageuzi kwenye sekta, na kama ulivyoniuliza ni kwamba hii sheria kwanza ni sheria ambayo imekuja baada ya kilio cha muda mrefu. Watazamaji na wasikilizaji watakumbuka sheria yetu ya kwanza kabisa katika nchi hii ya kuratibu hususani vyombo vya habari vya magazeti ilikuwa mwaka 76.
Iliitwa sheria ya magazeti. Ni sheria ambayo imetajwa kwenye tume nyingi kama ulivyosema, ilikuwa ina changamoto nyingi za wakati, lakini vile vile haikuwa sheria inayotazama maendeleo ya teknolojia. Sasa tumekuja na sheria ya huduma za habari. Geuzi kubwa la kwanza ni kuitambua tasnia yenyewe. Kwa mujibu wa sheria hii sasa, zile zama za mwandishi wa habari kuonekana tu umeshika kalamu na notebook au umeshika kamera zimekwisha. Mwandishi wa habari kwa sasa anatambulika kama mwanataaluma. Na hii ina maana kubwa. Tukishakutambua kama mwanataaluma, haya mengine ambayo nafikiri tutajadili, maslahi ya wafanyakazi, kutambulika, kuheshimika kama wataalamu itakuja sasa baadaye. Kwa hiyo utakuta sheria mfano imeweka viwango vya taaluma, kitu ambacho kwa kweli kwenye taaluma nyingi za wenzetu nyingine, bahati nzuri mimi nina taaluma mbili tatu tofauti, wameweka vigezo kama hivyo kwa muktadha huo niliosema. Mwisho wa siku utambulike, uheshimike, lakini hata masuala ya maslahi vile vile. Kwa hiyo tupo kwenye kipindi cha kuona namna gani sasa tunaenenda kuhakikisha kifungu kinachogusa masuala ya kuwageuza wanahabari kutoka kushika notebook na kushika tu kamera, lakini uje kuwa mwanataaluma unaokamilika. Tupo kwenye hatua za kutekeleza hilo.
Kulikuwa kuna kilio kabla ya sheria hii pia, kabla hatujaenda mbele zaidi, kulikuwa kuna kilio kabla ya ujio wa sheria hii kwamba sheria ambazo zinawaongoza waandishi wa habari kwanza zimekuwa zinavunja baadhi ya misingi ya haki za msingi ikiwemo natural justice ambayo ilikuwa inaliliwa sana kwenye sheria ya magazeti ya mwaka 1976.
Lakini ndio. Ndio.
Mmekiondoaje hichi kipengele?
Mimi nafikiri kwa ujumla hii sheria kwanza niseme watu waisome, na bahati nzuri ilikuwa na mjadala mrefu sana na wa muda mrefu. Nafikiri ni sheria ukiangalia katika utungaji wa sheria nchi hii, mimi nafikiri sheria ya habari inaongoza, inaweza ikavunja rekodi. Ni sheria ambayo kama ninavyosema tangu mwaka 76 watu walianza kuquestion na kuhoji ile sheria ya mwaka 76. Kwa mjadala na majaribio ya kutunga sheria mpya ulianza nafikiri tangu wakati huo. Ni sheria imedumu karibu miongo mitatu ya majaribio ya kuitunga, majaribio ya kuja na kitu bora zaidi. Sasa tunayo. Kwa hiyo mimi nafikiri here we are. Sasa sheria inaleta mambo mengi mapya, lakini kama ulivyouliza masuala ya haki mbalimbali za wanahabari, kwa kweli tumejitahidi. Kama nilivyosema, mimi ukiniuliza sheria hii na mambo gani mapya, nayo mengi. Lakini kwa muktadha wa muda tu, cha kwanza ni hicho nilichosema, kutambua tasnia yenyewe kuwa sasa ni wanataaluma kamili ili zile faida nyingine zije. Lakini kikubwa mimi nakwambieni, ukisoma hii sheria kwa mfano kifungu cha 7 cha sheria, hatujawahi kuwa na sheria katika nchi hii, na naamini katika nchi nyingi kabisa duniani inayotambua ile haki ya kikatiba. Unajua kisheria ni kwamba tuna haki ya kikatiba ya uhuru wa habari kwenye ibara ya 18, lakini katiba inatamka mtekelezaji ni nani, lazima kuje sheria. Hatujawahi kuwa na sheria katika nchi hii inayotekeleza haki ile ya kikatiba. Kwa mara ya kwanza kifungu cha 7 kwenye sheria hii kinafafanua mambo makubwa matatu: uhuru katika eneo la kukusanya habari, uhuru katika eneo la sasa sisi wataalamu tunasema uhariri, lakini ndio ile hatua ya kuchakata imewekewa kama uhuru ambao unajitegemea kwa mujibu wa ile sheria. Lakini eneo la tatu, unaweza kukusanya habari ukazichakata au ukazihariri ukashindwa kusambaza. Sheria imehakikisha pia kuna huo uhuru wa kusambaza habari. Sasa ni vitu vingi ambavyo ni vya kimageuzi, lakini nafikiri tutapata muda wa kujadiliana zaidi. Jingine kubwa, kuna hii dhana kwamba watu hawaruhusiwi kukosoa serikali. Mimi nipo hapa msemaji wa serikali kuwathibitishia kwamba kuna mambo tunayachanganya na tunaleta mikanganyiko. Ukisoma kifungu cha 52 kifungu kidogo cha pili, hakuna kosa la kukosoa serikali. Nasisitiza tena, hakuna kosa la kukosoa serikali. Kutuambia kuna eneo la maji na nsio huko, mradi umetengenezwa chini ya kiwango, kuna fedha zimeibwa, zimefujwa, kosoa. Hiyo ndo dhima kubwa kabisa ukisoma kwenye hata nadharia za taaluma yenyewe. Sisi tumehakikisha kama serikali zile nadharia tunazisoma kwenye vitabu akina Christians na wengine kwamba vyombo vya habari vina critical role, watchdog role, tumeviweka na kifungu kipo cha 52(2). Sasa kuna mkanganyiko kati ya kukosoa, labda kutukana, kukejeli, hayo nafikiri ni mambo tofauti.
Na kilio bado kipo pia kwa tasnia ya habari juu ya sheria ambayo wewe ndio unaisimamia kwa sasa kama msemaji mkuu na mkurugenzi wa idara ya habari maelezo, kwamba Yale yale yaliyokuwa yanalalamikiwa bado yanaendelea kuwepo. Kwa mfano, yaliyokuwa yanalalamikiwa ndani ya sheria ya magazeti ya mwaka 76 tunayaona yanaendelea kutendeka katika sheria hii ya huduma za vyombo vya habari. Yaliyokuwa yanalalamikiwa katika sheria ya makosa ya adhabu nadhani ya mwaka 1945 ambao ilielezea misingi ya uchochezi na udhalilishaji bado yanaonekana, na hata yalikuwa yanalalamikiwa katika sheria ya usalama wa taifa ya mwaka 1970 bado yanaonekana kuendelea kuwepo.
Mimi nafikiri hapa ndio kwenye mjadala, na mimi ningependa mjadala huu labda urudi nyuma kidogo. Lazima tunapozungumzia dhana ya uhuru wa habari tuielewe vyema. Kwa kweli nafikiri kimataifa kabisa uhuru wa habari una mipaka yake. Kwa hiyo pale ambapo kunakuwa na mipaka ambayo wanahabari wanapaswa wafike ukomo wa uhuru wao ili kutekeleza uhuru wa watu wengine, hili jambo sio kosa duniani kote. Na kwa kweli bahati nzuri mimi nimebobea kwenye eneo la sheria za habari, ni eneo langu la ubobevu kabisa. Sasa niwahakikishie kabisa, kwa mfano ukisoma mkataba wa kimataifa wa haki za kisiasa na kiraia ambao ndio msingi wa haki nyingi sana duniani, huu ni mkataba wa kimataifa unasema kuna mambo makubwa manne au matano ambayo mwanahabari katika kutekeleza haki yake anapaswa sasa, akifika kwenye huo ukuta ni haki ya mtu mwingine. Na hii ni mikataba ya kimataifa, sio sheria tu za Tanzania. Sasa umetaja kwa mfano waandishi wakati fulani wanajikuta kwenye kesi za dawa, kwa maana ya civil case au za jinai, kwa mfano za kukashifu. Ukiusoma ule mkataba kifungu cha 19, nafikiri mpaka wa kwanza umeainishwa pale kwenye kifungu cha 3, defamation. Ndio hii nilikuwa nasema unaweza kukosoa kwa lugha nzuri tu, kumweleza serikali umekosea sehemu fulani, kuna eneo serikali mmekosea hiki, lakini sio kudhalilisha, kutumia lugha ya matusi, kejeli na vitu kama hivyo. Hiyo ni kimataifa, sio Tanzania. Kwa hiyo mimi nafikiri mtu akilalamika Tanzania alafu ni mwanahabari, nafikiri hapo sasa ndio inapokuja dhima ya vyama kama hivi UTPC kusaidia kuelimisha wanahabari. Hii ni taaluma, ina haki na wajibu wake. Kwa hiyo kuna pale mengi umetaja usalama wa taifa, ni mambo ambayo dunia nzima, sio Tanzania. Huwezi ukaathiri usalama wa nchi, nchi ikaingia vitani, ikaparaganyika, na tumeona iko mifano ya nchi nyingi ambako wanahabari wametumia vibaya kalamu na microphone zao, nchi zikaingia vitani. Kwa hiyo mimi nafikiri hivi ni viwango vya dunia, sio vya Tanzania.
Na lipo swala kabla sijaenda mbali sana kwa ambaye anaungana sisi kipindi ni Tujadiliane, ambacho leo tunajadiliana na mkurugenzi wa idara ya habari maelezo nchini Tanzania ambaye pia ni msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania. Mahojiano yetu yatakuwa katika sehemu mbili, kwa maana ya nafasi yake kama nafasi yake ya ukurugenzi wa idara ya habari na nafasi yake ya msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania, serikali inavyosemewa. Na tumeanza majadiliano yetu kwa kuangalia sheria ambayo yeye ndiyo msimamizi mkuu katika tasnia hii ya habari, akiwa anaelezea bado sheria hii ni rafiki kwa waandishi wa habari na utendaji kazi wa waandishi wa habari. Nilikuwa nimeliona swali kabla tujaendelea katika maelezo yako.
Ndio.
Na nimemwona Sharbano Abubakari kutoka Kiss FM.
Asante sana muuzaji Doto. Nashukuru kwamba Dr. Abbasi amezungumza kuhusiana na swala la uhuru wa kuanzia kutafuta habari, kuzichakata habari na mpaka kuzisambaza. Ili hayo yaweze kutekelezeka vizuri, ni lazima waandishi wafanye kazi katika mazingira salama. Lakini kumekuwa na hofu ya matukio ambayo yanawafanya waandishi wajihisi hawako salama. Kupotea kwa waandishi, waandishi kukimbilia nje ya nchi, mwandishi kupigwa, kukamatwa kwa sababu labda amempiga picha mkuu wa mkoa. Hili mnalifanyia kazi vipi? Kwa sababu hatuoni serikali inafanya nini hasa kuhakikisha inasaidia. Kama ni majukumu basi yanakuja kwa juu kiasi kwamba bado hatuoni jitihada thabiti za serikali katika kuhakikisha mazingira salama ya waandishi wa habari.
Asante sana Sharbano. Doctor.
Mi niseme tu kwamba kwanza, kwa sababu hii ni taaluma sasa kamili na imeanzishwa kisheria. Of course kuna hizo kanuni za maadili ambazo vyama na taasisi mbalimbali zinakuwa navyo. Kwa mimi niseme kwanza ile serikali tu kuwa na sheria Inayowatambua wanahabari ni ulinzi wa kwanza, kwamba sisi kama serikali kwa kweli tunaitambua na kuheshimu hii taaluma, na kwa kweli ukiangalia pamoja na matukio machache aliyoyataja pale muulizaji, generally waandishi wengi wapo wanafanya kazi zao kwa uhuru kabisa. Nafikiri pale ambapo kuna changamoto, kwa mfano ametaja kuna waandishi sijui wametekwa au wamepotea, mimi nafikiri ni changamoto ambayo kwanza tusitazame kama ya kisekta. Ni changamoto inaweza ikawa ya usalama kwa ujumla kwenye nchi, kwa sababu wapo pia wakulima wanatekwa au wanauawa kwenye migogoro mbalimbali labda na makundi mengine ya kijamii. Sasa mimi kama mtu wa sekta ya habari, ninachoweza kuhakikishia ni kwamba sisi kama serikali wakati wowote wanahabari wakiwa na changamoto yoyote, tuko tayari kufanya nao kazi. Umetaja hapo mwandishi sijui amekimbilia sijui nchi gani, eh? Huyo mwandishi mimi nilifanya naye kazi mpaka dakika za mwisho. Nilisikitika hata kusikia siku kwamba amekimbia. Lakini umetaja kuna mwandishi mwingine hajulikani alipo. Vyombo vya dola vinafanyia kazi. Haya ni makosa. Hujui hapa tulipo leo kwa mfano hatujui Azori amechukuliwa na watu ambao wamegombana nao labda ugomvi wa shamba, amegombana nao ugomvi wa kazi yake ya habari, au amegombana nao ugomvi wa aina nyingine yoyote kwenye jamii. Sasa tuachie vyombo, vitakaposema vimeshindwa, tutasema sasa tumeshindwa. Lakini kama yalivyo makosa mengine, pale ambapo wanahabari wanapata changamoto za kiusalama, sisi kama serikali tuko nao siku zote.
Kabla sijarejea kwake Sharbano, nilikuwa nimemwona tena. Katika swali lile lile la Sharbano Abubakari, wiki kama mbili kama sio tatu zilitoka tafiti mbili. Moja ilikuwa imefanywa na asasi ama ni taasisi ambayo sio ya kiserikali ya Geopol, na tafiti nyingine ikafanywa na Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF, ambazo tafiti zote zilionyesha kwamba ndani ya tasnia ya habari kwa sasa kumekuwa kuna mazingira kama anayoyasema Sharbano. Na niliona na kuisoma ripoti ya TEF ikasema waandishi wenyewe sasa hofu imeongezeka, pia hata watoa taarifa kwa maana ya sources na wenyewe hofu zimeongezeka, hali ambayo imeathiri hata ubora wa habari ndani ya vyombo vya habari kwa sababu hizo hizo ambazo zimeelezwa na Sharbano Abubakari.
Okay. Mimi nafikiri nisisitize kitu kimoja Bwana Doto. Kama unajua kuna mambo kwenye sekta hii hayawezi kubaki kama yalivyo, si ndio? Kama wewe ulikuwa mwandishi mla rushwa, mimi naomba hofu yako iongezeke. Sio, nielewa? Kama ulikuwa mwandishi wa habari za kuzusha, hofu yako iongezeke tu. Lakini kama ulikuwa mwandishi unaofuata misingi ya taaluma kama ambavyo tunaijua, kwa nini unakuwa na hofu? Nimesema kwa mara ya kwanza, yani hapo sasa ni vitu vinakwenda tofauti. Sisi tumeweka misingi ya kisheria ambayo haikupata hata kuwepo. Hakujawahi kuwa na sheria hata hiyo ya magazeti ya mwaka 76 ikawa na kifungu kinakupa uhuru wa kukusanya habari, kuzihariri. Uhuru wa uhariri sasa hivi umetamkwa kisheria. Ukienda kwenye kifungu cha 7 kifungu kidogo cha 3, uhuru wa uhariri umetamkwa pale. Sasa ukuta mhariri ana hofu baada ya kifungu kuwekwa, mimi nafikiri kuna shida nyingine, labda tuifanyie utafiti. Sasa tumeweka kwa mfano kifungu cha 40 hakijai kuwepo. Sasa hivi tunafahamu kwamba kazi ya habari ni kazi ya makosa, kwamba hata mimi wakati mwanahabari wakati fulani ulikuwa unafanya makosa. Tumeweka kifungu cha 40 kwamba mwandishi wa habari ukikosea makosa ya kawaida ya kitaaluma ukaomba radhi, kisheria inakuwa ni utetezi kamili ukienda mahakamani au kushtakiwa kwenye chombo kingine cha sheria. Haijawahi kuwepo. Wa zamani waandishi walikuwa wanashtakiwa tu. Kwa sasa ukichukua hatua za kitaaluma ukasahihisha kosa, ukaomba radhi, kisheria ile inafutika. Haijawahi kuwepo. Sasa ukiona mwandishi pamoja na yote haya bado ana hofu, mimi nafikiri tufanye utafiti. Kuna tatizo jingine, labda niongeze la mwisho.
Lakini umesema
Hatujawahi kuwa na kifungu cha 52(2) kinachosema mwandishi una haki ya kukosoa. Tena sasa hivi inasema kabisa sera, mipango, mikakati na utekelezaji wa serikali. Tueleze mtazamo wako tofauti na sisi tunavyofanya. Sasa kama kabla ya kifungu hichi ukuwa na hofu, alafu tumeweka kifungu na hofu, mimi nafikiri tufanye utafiti.
Nisaidie hili dokta, kwa sababu liko kwako pia. Umesema vizuri sana, tutakuja kwako Sharbano. Umesema vizuri sana kuhusiana na sheria sasa ambayo inaweka mazingira rafiki kwamba mtu akiwahi kuomba radhi inaweza ikawa kosa limesameheka.
Nimeweka mazingira bora zaidi. Ni utetezi kamili.
Lakini sheria hii mpaka sasa imetia baadhi ya magazeti korokoroni, na nikilitaja gazeti la Mawio mpaka sasa liko korokoroni, gazeti la Mwanahalisi na Mseto, na pia gazeti la Nipashe Jumapili ambayo lilijifungia baadaye.
Ndio.
Nikaona tweet yako ukiwa umesema unaunga mkono adhabu ambayo Nipashe Jumapili wamechukua.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa nini mnadhani adhabu ile mliitoa na si hii ambayo unaisema?
Kwanza nafikiri tuelewe uchukuaji wa utoaji wa adhabu ni mchakato. Katika hayo magazeti uliyoyataja yako ambayo ukifanya utafiti namna ambavyo sisi serikali tumewa engage kwa maana ya kukosoana, kuonyeshana changamoto, waombe radhi wakati fulani. Yako magazeti kama ninavyosema wametumia kifungu cha 40, yako magazeti siwezi kuyataja, wametumia kifungu cha 40. Wameona kabisa wamekosea jambo kimaadili, kisheria, mengine kabisa yanahusu hata takwimu, wameomba radhi na wako salama. Sasa kufungia gazeti kwanza huwa ni hatua ya mwisho sana kwa sisi kwenye hatua za utoaji wa adhabu. Kwa kweli hayo magazeti kwa mfano baadhi hapo ukiyataja, mengine yako mahakamani, nisingependa kujadili kesi zao kwa sababu hoja ziko kule. Mengi sana. Mimi kwa mfano wakati naingia kwenye, nipo kama mwaka mmoja hivi na zaidi. Kwa hiyo mnichukulie pia bado mgeni, nafanya mageuzi. Kuna magazeti mimi ilifika hatua gazeti haliwezi hata kuongea na watu wa idara ya habari. Yaani ile kuitwa tu kwamba njoo tuzungumze changamoto za kimaadili kwa nia ya kama wataalamu kueleweshana, yalifika hatua baadhi ya magazeti hata kuja tu hawaji. Lakini mimi as a diplomat nilijaribu kuwaonyesha kwamba kama mwandishi mwenzenu nimekuwa kwenye uandishi kwa nusu ya maisha yangu kwenye taaluma hii. Kwa hiyo kwa kweli naheshimu sana na naelewa changamoto za utendaji. Kwa hiyo nilipoanza kuingia pale nikawaita, nashukuru wengi sana wanakuja. Sasa ninachosema, ukiona tumefika hatua ya kulifungia gazeti ni hatua ya mwisho mno. Tunawaita, tunazungumza, wanakiri kosa. Wanafanya tena kosa, tunawaita, tunazungumza, wanakwenda, wapo wanaorekebishika, wapo wanaoendelea. Sasa kwa kweli ikifika hatua ya mwisho kabisa kama nilivyosema, hili sio jambo la Tanzania. Waandishi duniani, nchi nyingi tu waandishi wamefungwa, hata watu wa kawaida kwenye kujieleza kwa sababu ya makosa ya kukosa kwenye sheria, kukosea sheria au taratibu ambazo zimewekwa. Lakini hiyo ya Nipashe umeitaja, lipo shirika Uingereza linaitwa News of the World. Tafuta historia yake, wako wapi leo? Wale waliamua kupotea kabisa, kufunga hadi ofisi. Acha Nipashe ambao wamejipa adhabu, sikumbuki, sijui miezi 3 6, siku moja watarudi. Lakini duniani katika namna za kuwajibika kwa makosa ya kitaaluma tunao mfano wa Uingereza, News of the World, someni. Lile shirika liliamua kufungwa kabisa kwa makosa makubwa sana ambayo wanahabari yake waliwafanya kitaaluma. Kwa hiyo mimi nasema tusione kufungia gazeti kama ni njia ya serikali, njia pekee ya serikali kuhakikisha maadili na uwajibikaji. Hapana, sisi kwetu hiyo ni njia ya mwisho sana.
Asante, bado niko kwa Sharbano.
Asante sana, nashukuru kwa maelezo ambayo umeyatoa ya awali, lakini kuna ukakasi kidogo ambao naupata.
Ndio. Ndio. Sawa.
Cha kwanza, umelizungumza swala la makosa ambayo yanaweza kawa yametendeka kupelekea kuweka hofu kwa waandishi, lakini mara nyingi tunaona kabisa kwamba kwa mfano kosa la wakulima wanapouawa, kunapotokea na vitu ambavyo vinahusu wakulima, ataingia aidha waziri husika kwa ajili ya kuhakikisha hilo linafanyika.
Ndio.
Lakini makosa yanayotokea ya habari mengi yamekuwa ni katika kuadhibu zaidi kuliko kuangalia hao watu wako kwenye matatizo. Angalau basi litolewa hata tamko kwamba serikali inafuatilia hili swala ama vitu hivi viko kwenye vyombo husika kama ni polisi ama nini, lakini hatusikii hayo kwa kiasi kikubwa kwa upande wa waandishi wa habari. Hilo ni la kwanza ambalo ningependa ulifafanue zaidi.
Nimeelewa vizuri.
Lakini la pili, umelizungumza swala la Hansbert na najua ulifanya mazungumzo na moja kati ya vyombo cha BBC na ukazungumza kwamba yeye ni msanii. Nadhani hii ni nafasi nzuri kuwaeleza wanahabari wengine pamoja na wananchi ili watambue, kwa sababu mpaka sasa hivi watu wanajua, wanajiuliza labda usanii wake nini au ni nini alichokifanya mpaka kufanya hivyo. Ni nafasi nzuri ya wewe kutupa maelezo sahihi ili angalau basi tusafishe hali ya hewa iliyopo sasa hivi.
Sijakupata vizuri swali la kwanza, labda nijibu kwanza la pili alafu yani kitu gani hasa kwenye hilo la kwanza unakitaka. Kila pili nisema hivi, nilipoulizwa kuhusu swala la Hansbert Nilisema ni usanii na nasisitiza tena ni usanii. Kwa sababu gani? Kwanza, kukimbia nchi yako lazima kuwe na sababu, na hii sio sababu tu ya kujitungia. Unisikize vizuri dadangu, kukimbia nchi yako na kwenda kuomba hadhi, sijui hifadhi au ukimbizi au vitu kama hivyo ni swala la kisheria. Ukisoma sheria za Umoja wa Mataifa kuhusu mtu kufika hatua ya kuitwa mkimbizi au kupewa hifadhi, hajakidhi hata kimoja. Lakini pia tunayo sheria yetu sisi, ndio anasema tumpe nafasi, ipo siku labda atatusaidia yeye binafsi. Usinipe mimi jukumu la kueleza, lakini mimi nasisitiza kwamba ni jambo la kisanii. Ni kwamba ni jambo ambalo halijakidhi vigezo. Nchi hii kwa kweli, kama ninavyosema, tuna changamoto zetu, lakini kama nchi tunaendelea kuboresha kwenye sekta zote, na nikijikita kwenye sekta yangu ya habari, tumeweka mifumo ya kisheria. Tumehakikisha sasa hivi ukisoma katika historia ya nchi nyingi za Afrika, tumetunga sheria ya haki ya kupata taarifa. Zote hizi ni mifumo ya kisheria ya kuhakikisha watu wanatekeleza taaluma yao vizuri. Sasa katikati ya maboresho yote haya na namna tunavyoendelea kuhakikisha kuna weledi kwenye taaluma, mtu anachomoka anakwambia nchi hii haifai kuishi. Mimi naendelea kusisitiza ni usanii. Sasa ipo siku tutazungumza zaidi, sio leo. Kwa nini yani kwa nini nasema usanii?
Ufahamu wa usanii mpaka sasa.
Ipo siku, lakini yameanza kujitokeza. Kwa nini tunasema ni usanii?
Lakini Sharbano angependa useme sasa.
Ipo siku, sio leo.
Sharbano alipenda uweke sawa sasa.
Sio leo. Sio leo.
Siri unayo dokta?
Sio nayo kubwa mno, sio leo.
Kwa nini usiseme?
Ndio anasema, ninachosema nasisitiza, lile jambo lote lile ni usanii.
Tudokeze kidogo.
Nafikiri hiyo tu inadokeza kwamba hapa kuna jambo halijakaa sawa. Sasa iko siku, kwa sababu haya mambo ni strategia. Ipo siku.
Huoni kama ni msemaji wa serikali dokta, wewe ndio umeishika ile taswira ya nchi, achilia mbali kwa nafasi hii ya ukurugenzi na mwandishi mkubwa.
Ndio. Ndio.
Nafahamu toka ukiwa magazeti ya Business Times dokta, umekuwa unafahamiana na Ngurumo, na Ngurumo ameikimbia.
Ndio.
Wewe ndio msemaji wa serikali.
Ndio.
Taswira ya Tanzania nje ni kwamba Tanzania sio sehemu salama kwa waandishi, wengine wanakimbia. Huoni kama ni nafasi pekee hii ya kusema?
Mimi nasema hivi, Tanzania mwandishi mmoja kukimbia haimaanishi kwamba hii nchi sio salama. Ndio anasema hili swala limezungukwa na mambo mengi ya usanii. Mimi Ngurumo nimefanya naye kazi mpaka dakika nafikiri za mwisho. Tunafanya kazi as professionals. Kwa mimi nasema mengine haya ngoja tuangalie mambo yanavyokwenda. Lakini kwa kweli ni zoezi lenye usanii mkubwa. Nasisitiza tena.
Huu usanii una ugumu sana kuutaja.
Ipo siku.
Isiwe leo kwa nini?
Siku kwani kipindi leo ni mwisho, tujadiliane leo ni mwisho.
Inawezekana tukakuita mwakani dokta. Sasa
Hata mwezi ujao nitakuja. Tuangalie mambo yanavyokwenda, lakini ambacho naweza kusisitiza ni kwamba nchi yetu inaweza ikawa na changamoto zake, lakini haijafika hatua ya mtu kusema awe mkimbizi.
una swali la kwanza unaweza ukairejea, itaka ufafanuzi zaidi.
Ya, labda ufafanue la kwanza kidogo.
Asante. Nilichokuwa nakizungumza ni kwamba watu wengine katika sekta zingine wanapopata matatizo, kwa mfano umezungumzia wakulima, ndio maana nikatoa mfano ule wa wakulima.
Ndio. Ndio.
Inapotokea shida inayowahusu wakulima, mara nyingi Wizara ya Kilimo, waziri au mhusika mkuu atakwenda kudili na hilo swala.
Ndio.
Lakini anapotokea masuala ya waandishi wa habari mengi, kupata angalau mwanga wa nini kinatokea na nini kinaendelea huwa ni vigumu zaidi.
Ndio.
Na hiyo ndo nikasema kwa idara yako wewe, kwa sababu kuna idara ya, ukiwa kama mkurugenzi wa idara ya habari maelezo, lakini vile vile ukiwa kama msemaji wa serikali, manake wasemaji walioko chini, wengine wako chini yako ikiwemo Wizara ya Habari. Kwa nini hatupati taarifa kuhusiana na haya matukio, angalau kujua mwanga nini kinaendelea? Mara nyingi huwa yanakuwa ni vitu ambavyo vinazungumzwa bila kuwa na msimamo thabiti. Tunabaki tunajiuliza, hivi serikali ina msimamo gani kuhusu hili? Ndio hilo ambayo ningependa labda wewe unisaidie.
Najaribu kukuelewa, lakini niseme hivi, sisi kwanza kwa ujumla kwenye mambo yanayohusu sekta yetu, wanahabari, iwe ni kuumwa, ugonjwa, kifo, harusi, sisi kama serikali tupo karibu sana. Siwezi kutaja matukio, ni mambo ya kibinafsi zaidi. Lakini hata waandishi wanaopata changamoto, kwa mfano swala la Azori, kampuni yake ilituletea taarifa rasmi kwamba kuna mwandishi wetu haijulikani nini kimetokea, lakini mazingira ni 1, 2, 3. Sisi kama wadau wa sekta tukawasiliana na jeshi la polisi, tukapata taarifa kwamba wamelipokea, wanalifanyia kazi.
Na nafikiri kwenye mikutano yangu kama sio mwezi wa pili au wa tatu nilizungumza pia kwamba kwa kweli tunahitaji haya matukio ambayo yanatia doa nchi na kutia doa tasnia yetu yafanyiwe kazi kwa haraka, lakini kama ninavyosema science ya uchambuzi wa makosa sio ya kwetu sisi, ni vyombo vingine. Sasa tuvipe nafasi viendelee kufanya, wakishindwa watatueleza, lakini kwa kusema ukaribu, sisi tuko karibu sana na wadau wa sekta hii, na kwa kweli ndio maana niko hapa.
Nadhani pia nilivyolielewa kwamba ulisema vizuri kabisa kwamba unasimamia chini maafisa habari katika mikoa, halmashauri, mpaka katika wilaya, lakini kuna mambo yamekuwa yanachelewa kusemwa.
Yeah. Wale wa chini, yeah.
Nadhani ilikuwa ni hivyo, kuna mambo yamekuwa yanachelewa kusemwa, matokeo yake
Huko chini. Niseme hivi na nikiri kwamba changamoto ya usemaji serikalini ni kubwa, inaweza kuwa ya kimfumo, lakini vile vile ilikuwa ya kisheria kabla hatujatunga hii sheria niliyosema. Hata wale wasemaji unajua wa serikali walikuwa nao hawana sheria inayowaongoza. Tumshukuru Mheshimiwa Rais wa awamu ya tatu Mzee Benjamin Mkapa kwa uamuzi wa kisera aliyoufanya kwenye awamu ya tatu kwamba taasisi za umma ziwe na maafisa habari. Kwa hiyo kwanza tuone kama kwamba ni jambo ambalo kwa kweli ni positive, kwa maana katika mwendelezo wa kujenga mfumo. Sasa hatukuwa na mfumo wa kisheria tangu wakati huo tuanzishe hawa maafisa ambao ni wasemaji, lakini leo hii ninapozungumza sheria ya haki ya kupata taarifa imeanza kufanya kazi. Na hii sheria pia huduma ya habari pia inawahusu, kwa sababu tunapozungumzia haki ya watu kupata habari, maana yake ni kwamba mdau mwingine muhimu ni mtoaji habari. Sasa sisi tunachofanya kwa sasa ni kuendelea kuwajengea uwezo. Nimekiri kwamba kuna changamoto, wengine wana changamoto za kimfumo. Nafikiri juzi mlisikia hapa tuliwaita wasemaji karibu wote wa serikali Arusha, na of course tumekuwa na mikutano hiyo kila mwaka, lakini mwaka huu ulikuwa mkubwa zaidi, walihudhuria wasemaji hao zaidi ya 300. Sasa tunajengeana uwezo, wengi ni wametoka vyuo vikuu vyetu hivi hivi, hawakupita labda kwenye sekta ya habari. Kwa tunajenga uwezo mwingine wa kawaida kabisa, namna gani ya kutoa taarifa inayoeleweka. Lakini tuna changamoto ya teknolojia vile vile, tunawapa mafunzo wawe na mfumo mzuri. Leo hii kama ulivyosema, uliwahi kusoma Twitter yangu, mimi sihitaji kuwa ofisini ili kutoa taarifa ya serikali kwa teknolojia inavyoruhusu. Kuna siku mimi nimetoa taarifa ni kwamba tu ile Twitter haisemi, nilikuwa shamba lakini imekuja jambo zito muhimu kwa umma kufahamu, nikatweet na taarifa ikafika.
Asante dokta, nashukuru. Tutaendelea na mjadala kipindi Tujadiliane, na naomba nitoke kabla sijabaki kwa waandishi kwa ajili ya kuuliza maswali, ni tuweze kusikia maswali kutoka kwa wanaotufuatilia katika mtandao wetu wa Facebook. Na karibu Martin kwa maswali kutoka kwa wanaotufuatilia kupitia Facebook.
Asante sana Doto Emmanuel Bulendo, mtazamaji ambao unatutazama hivi sasa na kututegea sikio kupitia vituo mbalimbali vya redio ambavyo vina maskani yake katika jiji la Mwanza. Sasa ni nafasi ya kuangaza maoni yale ambayo yamepata nafasi ya kutufikia katika ukurasa wetu wa Facebook wa UTPC Tanzania. Mkurugenzi amesema hapa anaweza akawa shamba lakini akatweet na ujumbe ukatembea nchi nzima na ikachukuliwa kama ni taarifa rasmi ya serikali. Sasa ni zamu katika mitandao ya kijamii. Na baadhi ya jumbe ambazo zimekwisha kutufikia hapa. Anasema Joakim Nyambo anasema mkurugenzi atoe ufafanuzi kwa nini kuna urasimu katika utoaji wa press card kwa waandishi wa habari hususan wanaofanya shughuli zao mikoani. Ameandika hivyo Joakim Nyambo katika ukurasa wetu wa Facebook. Lakini ujumbe mwingine hapa ambao umekwisha kutufikia anasema swali lake, anaitwa Abu Ali Kosa, anasema swali langu kwa Hassan Abbasi, kama serikali imeshindwa waina fedha za kurusha matangazo ya bunge live kama mlivyosema, ni kwa nini basi msiruhusu matangazo ya bunge yakarushwa na vyombo binafsi vinavyojiweza? Swali la nyongeza, fedha za, anasema katika swali lake la nyongeza, fedha za kurusha bunge live hakuna, lakini kama hoja ya muda, mbona baadhi ya vipindi vya bunge channel ya bunge inarusha live kupitia mtandao huo? Muda wa kuangalia kupitia mtandaoni, sisi wananchi tunaupata wapi? Hizo smartphone zenyewe hatuna. Na mwisho ni kwako Doto. Haya, muulize la kwako pia Doto hapo, nitakupenyezea hapo baadaye. Ujumbe mwingine ambao anapata nafasi ya kutufikishia hapa anasema Yohana Bwire Kutoka Kagera, Tanzania, anasema swali lake kwa Dr. Abbasi, anazungumziaje uminywaji wa wazi wa demokrasia nchini, hasa kuminywa kwa upinzani kwa wazi, mfano mauaji na shambulio la Tundu Lissu ambalo hadi leo serikali iko kimya? Anawasilisha swali lake. Hao ni baadhi ya maswali katika wale ambao wanatufuatilia katika ukurasa wetu wa Facebook wa UTPC Tanzania, popote pale walipo ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya taifa hili. Kwako Dr. Bulendo kwa ajili ya mgeni wetu kuweza kutupatia majibu na si majawabu ya maswali ambayo yametufikia.
Asante sana Martin na Dr. Karibu. Kuna maswali ya nafasi kama msemaji na kuna maswali ya mkurugenzi yamechanganyika hapo, afu baadaye nitarudi kwa waandishi.
Yamechanganyika hapo. Labda sawa, asante. Nawashukuru kwanza wanaotufuatilia, kwa kweli ni maswali muhimu sana kwa mijadala hii ya kitaifa. Sasa nianze na hili la urasimu kwenye press card. Nilitamka hapa mwanzo kabisa kwamba tuko kwenye mageuzi kwa kweli ya namna gani idara yangu itaihudumia sekta ya habari vyema zaidi na kwa kweli na kwa ufanisi. Sasa tumeingia kwanza tukakuta mabadiliko ya sheria yamekuja. Kama wanavyofahamu ni kwamba utoaji sasa wa press card utahama kwanza kutoka idara ya habari kwenda kwenye chombo kinaitwa Bodi ya Ithibati, ambayo ndicho chombo kitakachowatambua wanahabari na kuwapa hizo kadi ili mtu apate ile recognition kama mwanataaluma ya habari. Sasa tupo kwenye kipindi cha mpito, kwa hiyo kuna dilemma ya ama idara iboreshe moja kwa moja utoaji wa press card au tusubirie bodi ambayo bahati nzuri, habari njema ni kwamba itaundwa mwaka ujao wa fedha, kwamba tuisubiri bodi ili iweze kuweka mifumo yake sasa ya kisasa ya utoaji wa hizi press card. Lakini wakati tunasubiri bodi kuundwa, kwa kweli kwa sasa ambacho tumekiboresha ni kwamba kwanza tumeweka hizo fomu za kuomba kibali hichi kitambulisho mtandaoni, zipo kwenye tovuti ya idara ya habari maelezo, unaweza ukajaza popote nchini ulipo, na ukishamaliza kujaza, kwa sababu hatuna ofisi kwenye kila mkoa, tunaiachia bodi kama itaenea. Sasa changamoto inayokuja ni namna gani ya kukusaidia ulipo. Kwa hiyo tunarahisisha, na kwa kweli tunatumia hata vyama, na ni waombe hapa hata press clubs ziratibu wanahabari walioko maeneo yao, wawafanyie vetting kwamba huyu tunamtambua kweli ni wa chombo fulani. Wakituletea majina sisi tunawafanyia utaratibu wa kutoa zile press card. Lakini pia popote ninapokuwa timu yangu inakuwa na hizo press card. Hata hapa Mwanza tunazo press card, kwa hiyo niwaalike na kuwakaribisha wanahabari wa hapa Mwanza ambao hawana press card. Maafisa wangu wapo tayari kuwahudumia. Jingine ni Bunge Live. Nafikiri hili limemalizika mjadala wake, na hata kwenye bajeti ya Wizara ya Habari ya mwaka huu Bunge limeshatengeneza au sijui ni kuunda TV yake inaitwa Bunge TV, na imepewa leseni kabisa na serikali, iko pale. Sasa taratibu za kibunge za namna gani ya kuruhusu hiyo TV ionekane kwa masaa kadhaa, kwa TV gani, labda iende kwenye redio gani, ni taratibu za kibunge na sio za serikali kwa sasa. Lakini kuna kitu kimoja ningependa kukisahihisha, isionekane kwamba Tanzania hakuna bunge live kabisa. Sio kweli. Bunge kwa Tanzania liko live kwa karibu saa 2 kwa siku kwenye kipindi cha maswali na majibu, na nafikiri bunge wanaruhusu ile chaneli yao, pia wanaruhusu baadhi ya vyombo wachukue kwenye wakati wa matukio muhimu ya kibunge. Kwa hiyo kusema Tanzania kwanza hakuna bunge live, huo ni upotoshaji. Lakini pia cha tatu, kwa mfano lisingekuwa live, hapa napo tunachanganya. Mimi nasema hivi, hakuna sheria duniani inayosema lazima bunge liwe live au mahakama iwe live au serikali iwe live. Ni taratibu za kile chombo ambazo kwa kweli watu wasiojua wa nje zina gharama. Kwa hiyo kama mahakama
Lakini huoni ulive wanaozungumzia wao ni kabla ya sasa. Bunge lilikuwa linakwenda, vikao vyote vilikuwa vinakwenda live, lakini siku nzima.
ndio siku nzima ndio
Lakini vikao vya sasa vinaishia kwenye maswali na majibu. Wanapokuja wawakilishi wananchi wanataka waanze sasa kuchangia, sio serikali iwe inajibu, tunakuwa watu wanaona live. Lakini inapofika mahala serikali inasema hoja zake zinakwenda live, wawakilishi wanapokuwa wanatoa maoni yao sio live. Ndio kilio cha hawa watu.
ndio hiyo nasema, nafikiri tunachanganya kwa sababu kwanza unapoona kitu kiko live kuna gharama. Hivi watu wanajua TBC ilikuwa na madeni kiasi gani wakati ule inaonyesha muda wote huo. Shirika lilikuwa linakaribia kufa. Kwa hiyo mimi nasema tulikuwa na hizo changamoto. Sasa bunge lina TV yake Sasa ni taratibu za kanuni za bunge na vyombo vya habari kwenye kuwapa ile feed kwa ajili ya kurusha kwenye muda ambao bunge litadhani inafaa kwenda live.
Kwa chombo chenye nafasi ya kurusha moja kwa moja ina shida.
Kwa hiyo mimi nafikiri sisi kama serikali hatuna tatizo na hili, ni utaratibu wa kibunge. Hatuwezi kuingilia taratibu za kibunge kama ambavyo hatuwezi pia kuingilia, maana tunajadili leo bunge, lakini kuna chombo kingine muhimu sana cha haki, mahakama. Nayo twende live muda wote, kesi zote. Kwa ni mjadala ambao tuviachie hivi vyombo, lakini sisi kama serikali tunadhani kwamba ni jambo muhimu.
Hili la demokrasia lingine
Sasa demokrasia nafikiri ni swali pana. Mimi nachosema au maoni yangu ni kwamba kwanza kila mtu atimize wajibu wake. Kila mtu atimize wajibu wake. Sasa ukisema kuna wapinzani wanabanwa, mimi nafahamu kuna hata wabunge wa CCM wameshafikishwa mahakamani kwa makosa mbalimbali. Mheshimiwa Msukuma aliwahi kuongoza sijui kundi gani wakafikishwa mahakamani. Kuna kina Mheshimiwa Omari Badei walifikishwa mahakamani kwa makosa fulani fulani. Sasa mimi ninachosema pale ambapo watu wanadhani kuna haki zinabanwa, iko mihimili ya kutoa haki, lakini tusigeneralize tu kwamba Tanzania hakuna demokrasia. Mimi nafikiri mtu angesema eneo gani hasa mahususi anadhani hakuna demokrasia, uhuru wa habari, vyama vya siasa kwenye kutekeleza kazi zao, au eneo gani hasa? Lakini nafikiri ni swali pana sana.
Tutakuja kuendelea hapo, ngoja nipeleke kwa waandishi. Asanteni sana kwa upande wanaotufuatilia kupitia mitandao yetu ya Facebook. Karibu sana, utajitambulisha na kwa mgeni wetu.
Kwa jina naitwa Lazaro Ilam Anton, natokea HHC LFM. Bado imeendelea kuwa ni tatizo hasa kwa waandishi wa habari wa magazeti kuhusu maslahi bora, mazingira bora na utaratibu wa maslahi ambao utawasaidia kuwa na bima za afya, mikataba inayoeleweka kama zilivyo kada nyingine. Je, ofisi yako ina utaratibu gani wa kuhakikisha waandishi wote wa habari walioajiriwa wanapata stahiki zao, hasa waandishi wa habari wa magazeti kama zilivyo sekta nyingine?
Okay.
Nashukuru sana Lazaro.
Tuchukue moja moja au ni?
Ya, twende kwa moja moja.
Nafikiri swala maslahi nalo ni eneo la kimageuzi ambalo tumelifanyia kazi kwenye kutunga sheria. Hii sheria imeweka kanuni kuhakikisha kwamba wamiliki wa vyombo vya habari, kwa kweli wao umetaja magazeti, lakini nafikiri sheria inawagusa wamiliki wote wa vyombo vya habari kwamba kwanza masuala ya maslahi ya waajiriwa wao, lakini kuna mambo mahususi kwa asili ya hii kazi yetu. Ni kazi yenye changamoto, usiku na mchana, kwenye milima na mabonde unatafuta habari. Kwa tumeweka vifungu mahususi vinavyohusu waandishi kuwekewa pension, lakini vile vile kuwekewa bima kwenye mifumo ile rasmi ya kiserikali ili kuweza kusaidia utekelezaji wa kazi zenu. Sasa utekelezaji ndio kama nilivyosema wa sheria umeanza, na sisi moja ya eneo ambalo tutalitumia sana, idara yangu itakuwa inafanya ukaguzi. Tutakwenda chombo baada ya chombo cha habari katika kuangalia utekelezaji wa masuala ya kisheria ya serikali, kwa sababu isionekane tu kwamba sisi ndio tunapaswa kuitekeleza. Hii sheria inamgusa kila mdau, inamgusa mwandishi mwenyewe kama nilivyosema, tunatakiwa sisi tukasome, tuwe na walau kiwango cha diploma kwenda juu. Kwa hiyo ni la kwetu, lakini kuna yale ya waajiri. Kwa hiyo sisi tutafanya ukaguzi katika hili kuhakikisha kwamba waandishi wana bima na kuwekewa hizo pension na wana hiyo hata hiyo mikataba uliyosema mizuri ya kazi, lakini pia tufanye kazi ili tuzalishe, ili mabosi wetu waweze kutulipa vizuri.
Kabla sijaenda kwa kuna kitu nataka nipate ufafanuzi kutoka kwako kwenye swala la waandishi na vyombo.
Ndio.
Alafu baadaye nitarudi tena kwa mwandishi pale. Kuna umezungumza vizuri sana kwamba sheria hii inakwenda kuangalia maslahi ya waandishi wa habari. Lakini dokta nisaidie. Inavyoonekana sasa, sio kwamba inavyoonekana, ndivyo ilivyo.
Ndio.
Tasnia yetu ya habari sasa ndio sehemu ambapo aliyemo kwenye tasnia hii anapokosea, kosa lake linafanywa kuwa jinai.
Ndio.
Tofauti na tasnia zingine, kwa mfano sheria, labda watu madaktari, elimu. Na ndio kilio ambacho sasa kipo na kinatajwa kutengeneza hofu kwa waandishi wa habari. La hauoni hii ndio inapelekea sasa baadhi ya watu wanaona hofu inakuwa kubwa kwa waandishi wa habari kwa sababu makosa yao yamecriminalize kisheria.
Kwanza nafikiri huo mtazamo sio sahihi. Ukisoma kifungu cha 42 cha sheria ya mawakili, kufanya kazi ya uwakili bila kuwa umepewa leseni ya uwakili ni kosa la jinai. Sasa nafikiri watu wanatoaga mifano bila kufanya utafiti. Kwa kweli Ni mwenendo au ni mtindo kwenye taaluma nyingi ambazo zinatambulika kwamba yapo makosa ukiyafanya ni jinai na yapo makosa ni ya kimaadili, kama ambavyo na sisi tunafanya kwenye taaluma yetu ya habari. Kuna mambo ambayo hata sheria, hata kwenye hizi code of ethics ni ya kimaadili. Hauwezi kufungia gazeti au kumpeleka mwandishi mahakamani kwa kukosea labda jina la source. Hauwezi kumpeleka mahakamani kwa kosa la jinai, na hakuna hata kwenye sheria yetu kosa la jinai la mtu kwa mfano ameshindwa kubalance story, hiyo ni kosa la kimaadili. Sasa nafikiri watu wanachanganya. Kwa hiyo makosa ya jinai unayoyaona kwenye sheria nyingi za nchi mbalimbali ni yale yanayogusa usalama wa taifa. Kwa mfano, mwandishi anataka kuweka uchochezi unaoweza kuleta vurugu kwenye nchi, hilo haiwezi kuwa kosa la kimaadili. Na yako makosa kwa mfano hata haya ya kudhalilisha, kutukana, kukejeli, kutusi. Ukienda Marekani leo kuna majimbo zaidi ya 10 sheria ya kashfa bado ni jinai, na yako majimbo yameondoa. Kwa hiyo kwa mfano ukizungumzia kitaalamu, sheria ya kashfa ni mjadala duniani. Ziko nchi zinahama kutoka kufanya kuwa jinai kwenda kuwa dawa au makosa ya jinai. Sasa hata sisi kama Tanzania, mimi naruhusu huo mjadala. Sisi kwenye sheria yetu za Tanzania bado tunakwenda na mfumo wa namna mbili. Kuna makosa ya kashfa unaweza kushtakiwa na kudaiwa fidia kama chombo au mwandishi binafsi. Lakini yako aina ya makosa hayo hayo ya kudhalilisha unaweza kushtakiwa kwa kosa la jinai,
Kwa waandishi wafahamu, yapo makosa ambayo yatakwenda kuwa jinai na kuna makosa ambayo yanakwenda kuwa ya kimaadili.
ndio ya kimaadili, na yapo hata ya kudaiwa fidia tu kwenye kashfa.
Lakini umeeleza vizuri kwamba bodi ya ithibati itaanza mapema mwaka ujao wa fedha. Nisaidie, kabla ya sheria hii, kilichokuwa kinafanyika nchini Tanzania, likitokea kosa la kimaadili, vyama vya kimwamvuli vya tasnia ya habari, kwa mfano Baraza la Habari Tanzania MCT, lilikuwa linachukuliwa kama sehemu ya kwenda kutafutiwa suluhishi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nakumbuka hata Waziri Mkuu mstaafu Sumaye kesi yake iliwahi kwenda Baraza la Habari na kesi ikaamliwa kule.
Kumbuka.
Sasa mnakwenda kuunda mabaraza hayo, tusaidie, nini mustakabali wa press clubs ambazo tunaziona zipo karibu mikoa yote na zipo karibu na waandishi, na haya mabaraza yanayokuja kuundwa labda yawe Dar es Salaam au Morogoro, mtandao wake unakuwaje? Na tuanze na la kwanza, mustakabali wa hizi press clubs na vyama vilivyoko ndani ya tasnia, mustakabali wake ukoje? Ndio vinakwenda kufa ama mnakwenda kuvichukua namna gani?
Haviwezi kufa na havipaswi kufa. Vyama vyote ambavyo kwa sasa vipo na vinasimamia mawanda mbalimbali ya tasnia ya habari, kwa maana ya maadili, iwe ni mafunzo, iwe ni usuluhishi, vinapaswa kuendelea kuwepo na vinapaswa kwa kweli kuongeza juhudi zao kwenye kutekeleza yale malengo ambayo kwayo wameanzishwa. Nini kinakuja kufanyika na vyombo vinavyokuja? Cha kwanza ni kama nilivyosema, tuna baraza la ithibati katika nchi hii. Kama nilivyosema, hatujawahi kuwa na chombo kinachomtambua, kumtambulisha na kumpa heshima mwanahabari. Madaktari wanacho, wanasheria wanacho, wahasibu wanacho, tulibakia sisi tu. Ndio ile inayosema ukibeba kalamu na karatasi umejitangaza mwanahabari. Sisi ambao ni news sources, changamoto tunazozipata za waandishi ambao ni makanjanja ni kubwa kuliko ambavyo mtu yoyote anaweza akaelewa. Anakujia mwandishi, unashangaa alivyovaa, unashangaa maswali anayouliza, unashangaa story inayotoka hapo. Haiwezekani tukaendelea hivi hivi. Lazima hii ni taaluma inayotambulika kimataifa, kikatiba, kama ambavyo taaluma nyingi lazima tuiweke sehemu. Sasa hii bodi inakuja kwa kweli kwenye mwelekeo huo. Sasa chombo cha pili kinachokuja pale, of course kwenye bodi pale kutakuwa na chombo kingine kidogo kinaitwa ni training fund. Tunaanzisha training fund. Hiyo training fund inayokuja haiji kufuta taasisi nyingine zinazosaidia waandishi kwenda kusoma na kuwa wabobezi. Tunaongeza nguvu kwenye zile hatua zinazoendelea. Kwa hiyo hii haiji kufuta chochote. Press Club naomba muendelee sana, tunawaheshimu na tunawakubali. Tunaunda chombo kingine kinakuja kinaitwa Independent Media Council, Baraza Huru la Habari. Hiki ni chombo sasa na ndio tofauti na MCT iliyopo sasa. Sasa ni juu ya MCT kuangalia namna gani wataoanisha shughuli zao au watabadilisha shughuli zao. Changamoto ya mfumo wa sasa ni kwamba na kwenda kulalamika MCT ni vyema kama mambo yatakwenda sawa. Kwenye usuluhishi kwa mfano, wameshawahi kuamua uamuzi au tuzo alafu haitekelezwi kwa sababu kule ni hiari.
Okay.
Sasa inakuja sheria ambayo inasema baraza lijalo likitoa hukumu kwamba mwananchi kalalamika, kakosewa kimaadili, baraza likatoa hukumu kwamba muombe radhi, labda ni gazeti yako, magazeti kadhaa kwa MCT ya sasa wamegoma kumuomba mtu radhi na wamemchafua mtu, kadhalilika, heshima yake imeshuka. Baraza linaamua, yule mtu kesho anasema siwezi kuomba radhi, halina nguvu.
Baraza huru litaiua MCT?
Baraza lijalo aliwe MCT. Baraza lijalo linachokuja kufanya ni kwamba hukumu za usuluhishi zitakuwa sawa na hukumu ya mahakama.
Litaanza lini lenye? Kwa sababu ithibati inaanza yote mawili inaanza mwaka ujao.
Mwaka ujao wa fedha pia tunaanzisha yote mawili, tunaanzisha mwaka ujao wa fedha.
Musa, nimekuona.
Tedoto, sheria inakupa mamlaka ya kugawa matangazo ya biashara kutoka serikalini kwa vyombo mbalimbali vya habari. Ukiangalia gazeti la Tanzania Daima la mwezi Aprili mwaka 2018, hakuna tangazo kubwa hata moja kutoka serikalini. Badala yake yapo matangazo madogo madogo kama nyumba inapangishwa, kiwanja kinauzwa na kadhalika. Wakati ukiangalia katika gazeti la Habari Leo kuna matangazo yasiyopungua makubwa matatu. Kuna tangazo la Air Tanzania ATCL, kuna tangazo la African Bank, kuna tangazo la TRA na matangazo madogo madogo yasiyopungua 50. Swali langu, je, mamlaka ya kukufanyia ukaguzi kuwa unatenda hali ya usawa katika vyombo binafsi ni ipi? Na je, una mkakati gani wa kuviwezesha vyombo vya habari ambao ni walipa kodi pia tunafahamu wa serikali kuwasaidia kupata matangazo haya ili kuweza kusaidia kukuza sekta hiyo sambamba na pia kuchangia pato la taifa?
Asante, nafikiri swali zuri na nikupongeze kwanza kwa utafiti. Sasa niseme hivi kwanza, huo mfumo wa matangazo ya serikali kuratibiwa na idara yangu haujaanza. Haujaanza. Kwa hiyo kile unachokiona kwa sasa kwenye utafiti wako sihusiki. Ni mfumo unaoendelea wa kawaida kwamba chombo cha habari kiende kwenye taasisi husika kikajenge hoja upate tangazo, ndio mfumo wa sasa. Sasa tunakwenda kubadili huo mfumo. Kwa nini? Tunataka serikali iwe na wakala wake wa matangazo kama ambavyo mataasisi mengi ya binafsi makubwa yana mawakala wao, kwamba itawasaidia sasa hivi badala ya juzi tu hapa niko wizarani pale Dodoma, nimekutana na afisa mmoja wa gazeti moja ameshika barua nyingi zaidi ya 20. Nikamtania, una vipi, unakwenda wapi? Anapita wizara moja baada ya nyingine kuomba bajeti au kuomba tangazo. Sasa mfumo huu unaokuja huu wa matangazo ya serikali ni kwamba ni kama vile kampuni fulani fulani za simu au za binafsi, ni kwamba huendi makao makuu ya ile kampuni, unadili na wakala wake. Sasa mchakato mimi naamini hatujauanza kama ninavyosema, lakini utakuwa scientific kwamba kwa nini unapewa tangazo, kwa sababu hapo ndio pa kujiuliza kwa nini serikali inatangaza. Kuna huduma kwetu sisi, kwako wewe ni biashara, kwetu sisi ni huduma, kuna ujumbe tunataka ufike. Sasa gazeti lako linakwenda mikoa mingapi, wilaya ngapi? Tunataka ujumbe wetu pia ufike vizuri, design, layout ya gazeti lako. Kwa mimi naamini huko tunakokwenda tutauweka mfumo kisayansi na vigezo vya wazi kabisa, kwa nini utapata au kwa namna gani utapata tangazo la serikali.
Kwa hiyo viko vigezo vitakuja.
Kwa hiyo guarantee sio kwamba ukianzisha gazeti utapata tangazo,
Kwa hiyo kuna vigezo vitawekwa wazi.
wazi kabisa.
Si kwamba utakuwa utashi wa
Na ndo maana hatukukimbilia kuanzisha. Sheria imeniruhusu kama ulivyosema, sio mimi actually, kama mimi ni idara yangu ndio itaratibu. Tunaweka mifumo, vigezo na hata mifumo ya kisayansi. Leo ukipata matangazo 100 unayagawa vipi? Kwa hiyo nafikiri tukifika huko kila gazeti litapata kwa nikitarajia vigezo. Design yako nzuri, layout nzuri, sio gazeti alisomeki, niweke tangazo alisomeki, lakini unafika coverage yako unanifikisha mikoa mingapi? Kama natangaza kanda ya Ziwa, gazeti lako, ujumbe wangu unahusu kanda ya Ziwa, gazeti lako alifika kanda ya Ziwa, utapataje tangazo?
Nashukuru dokta. Nashukuru. Kikubwa tutakachokichukua hapa ni kwamba kutakuwa kuna taratibu zitaanzishwa na zitaeleza vigezo vya namna ya kupata tangazo.
Yeah. Za wazi.
Nimekuona, karibu Maganga.
Naitwa Maganga James kutoka Radio Metro Mwanza. Kumekuwa na malalamiko mengi sana miongoni mwa waandishi wa habari kuhusiana na ushirikiano wanaoupata kutoka kwa maafisa wa habari katika sekretarieti za mikoa, za wilaya, na hapa pia umezungumzia swala la kwenda kupewa press card. Sasa tusaidie kujua mipaka yake press card, alafu pia tusaidie kufahamu ama nini kauli ya serikali kwa maafisa habari hao, maana wakati mwingine mwandishi wa habari anahitaji ufafanuzi baada ya kipindi kifupi, akienda anaambiwa lete barua, ana kitambulisho cha ofisi yake, lakini anaambiwa lete barua, nenda kwa katibu tawala, akienda kule peleka barua. Sasa mpaka lile jambo lenyewe ambalo linatakiwa kupatiwa ufafanuzi kwa wananchi na muda umeshapita. Sasa kauli ya serikali kwa maafisa habari wa namna hiyo ikoje, na je, nini mipaka ya press card ambazo waandishi wa habari wataenda kupewa?
Cha kwanza ni kwamba afisa habari wa taasisi, wizara na chombo chochote cha serikali, kazi yake ya kwanza ni kutoa habari. Ndio maana anaitwa afisa habari. Kwa kazi yake ya kwanza ni kutoa habari. Na hili tumelisisitiza sana. Hata kwenye mkutano wetu nilioutaja wa Arusha, tumesema unless jambo limezuiwa kwa sheria na taratibu za sheria za nchi, kwamba ni siri, labda ni jambo linahusu masuala ya usalama. Kuna mambo sheria zimesema. Kwa mfano ukisoma sheria ya haki ya kupata taarifa inasema, ndugu yangu, hata uwe na press card 10, uweze ukaenda ukamwomba mwandishi akupe muktasari wa baraza la mawaziri. Hiyo ni standard dunia nzima. Uwezi ukafika kwa mwandishi wa jeshi la polisi ukaambia naomba tuna vifaru vingapi Tanzania. Ni vitu ambavyo vipo kisheria vimezuiwa, lakini unataka taarifa za utekelezaji. Kuna kero ya wananchi kama ambavyo tumeelezwa. Sisi wanahabari tunakwenda kusikiza kero za wananchi, tunakuja kupata ufafanuzi wa serikali. Nasema hivi na nasisitiza, afisa habari asiye na habari tutawaondoa. Ni juu yao na tumewasisitizia Arusha. Afisa habari uijue taasisi au wizara yako. Kama uijui hufai kuwa hapa. Mimi hapa nilipo najua sio chote, lakini najua mambo makubwa yote ya serikali, nini kinaendelea, nini tunapanga. Kwa hiyo nawaambia siku zote, sasa kwenu wanahabari ni hivi, ukikutana na afisa habari mrasimu hana habari, kila unachomuuliza hajui, hakusaidii kufika kwa wanaojua, ofisi yangu iko wazi.
Asante, na nimemwona Pius, na kwa majibu yako kuna swala la nyongeza kutoka kwa Pius. Karibu sana Pius Rugonzibwa.
Asante mkurugenzi, na ongeza kidogo alikoishia Maganga.
Ndio.
Ni kweli kuna tatizo kidogo mkurugenzi, miongoni mwa maafisa habari tunaofanya nao kazi, na bila shaka wewe ukiwa mwandishi kipindi kile pia ulikuwa unaona, lakini hali ni mbaya zaidi sasa hivi. Kuna maelekezo najua mnapotoka kwenye vikao vyenu Arusha au pengine tunasoma na tunafuatilia kwamba maafisa habari wawe wanahusishwa kwenye vikao muhimu vya maamuzi wanakofanya kazi, kama ni sekretariati za mikoa, kama ni kwenye halmashauri. Lakini maelezo tunayopata na malalamiko tunayopata kutoka kwa maafisa habari wengi ni kwamba bado wanazuiwa kuhudhuria vikao hivyo, na kwa hiyo hawako kwenye position nzuri ya kutoa habari kwa wanahabari. Hili la kutoruhusiwa kuhudhuria vikao hivyo na kuja na first aid information linashughulikiwa vipi na ofisi yako mheshimiwa?
Mi kuna vitu Bwana Doto, katika mtindo wangu wa utendaji wa kazi huwa napenda twende kwa takwimu. Nilipoingia nililisikia hili la maafisa wa habari kutoingia vikao muhimu kwa maana ya kupata habari, kwa sababu mimi nawaambia watu sio kusema, issue ni una kitu gani, content ya kusema. Sasa hilo sisi tulishalifanyia kazi na tumefanya tathmini kwenye mkutano wa juzi wa Arusha. Nafikiri asilimia zaidi ya 95 kwa sasa wameripoti kwamba wanaingia kwenye vikao vya kimaamuzi kwa maana ya kuelewa utekelezaji, kuelewa changamoto, ili sasa wakiulizwa waweze kuzisema. Kwa hiyo sina sasa hivi, ukiniuliza sasa hivi, sina taarifa ya afisa gani mkoa, wilaya au wizara gani haingii tena kwenye vikao. Sasa kama yupo mtuletee, lakini mimi ninachosema awe anaingia au haingii, afisa habari kazi yake anapaswa kuwa na habari muhimu za eneo lake na azitoe kwa umma kwa mifumo na njia mbalimbali. Sasa mimi nasema hivi, nimesema mahali fulani, wanahabari na nyinyi tusaidieni. Mimi ofisi yangu iko wazi, namba zangu mnazifahamu na hata hapa nitawapa. Niambie afisa habari wa wizara, taasisi fulani ni mgumu kutoa habari, nitalifanyia kazi mara moja.
Asante sana dokta, tunaendelea. Karibu, mweleze jina na chombo.
Asante sana Doto. Kwa majina naitwa Emmanuel Tumanya toka Radio Singida FM. Baadhi ya Watanzania wamegeuza ripoti ya CAG kuhusiana na kudaiwa kuwepo kwa ubadhirifu wa fedha trilioni 1.5 kuwa ni mjadala mzito unaokosa majawabu ya kina. Wewe ni msemaji wa serikali, je, unalichukuaje hili ili kunyamazisha mijadala hii inayoendelea?
Kwanza huwezi kunyamazisha mijadala. Huo ndo tunasema uhuru wa mawazo, na sisi kama serikali tunaheshimu sana uhuru wa mawazo. Hatuwezi kunyamazisha mjadala wowote, isipokuwa sisi kama serikali pale ambapo kuna hoja ya kuchangia huwa tunashiriki kuchangia. Kwa hiyo umezungumzia mjadala wa CAG. CAG anatoa ripoti kila mwaka, zinazua mijadala mingi sana mikubwa, na kwa kweli watu wanajadiliana mpaka wanafika mwisho wanapokubaliana au kuto kukubaliana. CAG ni taasisi muhimu sana ya uwajibikaji kwenye nchi yetu. Kwa hiyo taarifa yake mimi sishangai kuibua mijadala. Kwa hiyo mimi nadhani tusiue mijadala. Watu wajadili ripoti ya CAG, iwe ripoti ya taasisi nyingine yoyote kwa muktadha sasa, kama tulivyofanya sisi pia mwaka huu serikali, na sisi pia tumeijadili kuonyesha wapi tumesema, tumetekeleza na nini kimetushinda.
Asante sana kwa swali hilo. Ni najaribu kuangalia Maganga, nimekuona, karibu tena Maganga.
Bina narejea tu katika lile swali langu la kwanza kuhusiana na urasimu ambao upo katika ofisi ya maafisa habari.
Press card. Ndio. Ndio.
Sasa niliuliza kuhusiana na press card ambazo tunaenda kupewa.
Ndio.
Bado kuna changamoto. Ukifika unaambiwa anzia kwa katibu tawala.
Ndio.
Ukifika kwa katibu tawala anakuambia andika barua kuhusiana na idara ambayo unataka ufafanuzi.
Ndio.
Sasa hivi tuna masuala ya mvua na kilimo. Sasa hizi press card tunazoenda kupewa zinaweza zikavuka hicho kizuizi cha katibu tawala, kwa sababu ukipeleka barua kujibiwa kwamba sasa afisa kilimo aje kuongea na wewe inachukua muda sana. Na mfano mwepesi hapa, majuzi nilikuwa wilaya ya Misungwi, kuna shida ilitokea. Wale maafisa kilimo wakaniambia lazima upate kibali kutoka kwa mkurugenzi. Nikafika kwa mkurugenzi nikaambiwa sijui yuko nje ya kazi. Nani kaimu wake? Nikaambiwa sijui ana kikao. Lile swala likapita. Sasa hizi press card tunazopewa zenyewe zinaweza zikavuka baadhi ya vizuizi ili tuweze kupata habari kumfikishia mwananchi.
Nafikiri umeuliza vitu viwili muhimu. Cha kwanza, press card ni kitambulisho chako kukujengea uhalali kwamba wewe ni mwanahabari unayetambuliwa na serikali. Kwa hiyo sasa nafikiri tusichanganye kwamba haimaanishi sasa unaweza ukaingia popote, au sio guarantee, nikwambie ukweli, sio guarantee kwamba sasa ukifika tu wakurugenzi hata kikao wavunje wakusikilize wewe. Hapana, ni kitu kinachothibitisha kwamba aliyoko mbele yetu ni mtaalamu wa habari anayetambuliwa na serikali. Hiyo ndio identity kubwa. Sasa hii mifumo unaoieleza ya michakato, sijui mtu kaenda wapi, yuko kwenye vikao na nini, sawa. Kwa sababu kabla mwanahabari hujaenda kwenye taasisi husika, wana taratibu zao na vikao. Mimi ninachosema, pita kwa afisa habari na tunamaliza hapo hapo.
Nakushukuru Dokta. Naam, na kufikia hapo basi natia nanga katika kipindi hiki cha Tujadiliane. Leo tulikuwa na Daktari Hassan Abbasi ambaye ndio msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania. Dr. Abbas pia ni mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo, akiwa ndio msimamizi mkuu wa maafisa habari wote wa serikali. Lakini yeye ndio msimamizi wa ile sheria ya huduma za vyombo vya habari nchini Tanzania, ambao mbali na kuvisimamia vyombo vya kielektroniki, lakini yeye ndio msimamizi mkuu wa vyombo vya print kwa maana ya magazeti. Dr. Abbasi kwa nafasi yake hiyo. Lakini katika jambo ambalo tulichukue sasa katika maelezo yake yote, Abbasi anasema katika sheria ya huduma za vyombo vya habari ambayo ndio anaisimamia, swala la kuikosoa serikali si kosa na sheria haijazuia hivyo. Lakini Dr. Abbasi anasema kwa vyombo vya habari ambavyo vinahitajika sasa kufanya kazi katika uweledi wa hali ya juu. Lakini ujio wa bodi ya ithibati pamoja na baraza huru la habari hauji kwa ajili ya kuua vyombo vingine vya habari ambavyo vilikuwepo kabla ya sheria hiyo. Kwa wamewahakikishia ni kwamba vyombo kama MCT, kama clubs za waandishi wa habari zitaendelea kuwepo chini ya sheria hii ya huduma za vyombo vya habari. Lakini pia amezungumzia zoezi zima la kuwatambua waandishi wa habari na kuwapatia vibali maalum vya kutenda kazi katika nafasi zao za kazi, kwa maana ya press card ambazo kwa sasa idara yake imetanuka na kuzisambaza kwa waandishi wa habari kote waliko nchini Tanzania. Lakini Dr. Hassan Abbasi amezungumzia na kutoa wito kwa maafisa wa habari wa serikali, akiwataka kuwa wepesi wa kutoa habari, huku akitoa wito kwa mtu yoyote ambaye anaona kuna kulega lega kwa kutoa habari kutoka kwa maafisa habari, basi anaweza akapeleka malalamiko kwa ofisi yake ama kupeleka taarifa kwa ofisi yake, nao watachukua hatua za haraka katika kuhakikisha kwamba taarifa za serikali zinatoka kwa wakati. Imekuwa ni moja ya mambo ambayo Dr. Hassan Abbasi ameyazungumzia. Lakini pia kuanza kutekelezwa kwa sheria ya huduma za vyombo vya habari na kanuni zake pia imekwisha anza, lakini Dr. Hassan Abbasi amewatoa hofu pia waandishi wa habari katika vyombo vya habari, hususan wamiliki, hasa litapokuja swala la ugawaji wa matangazo kutoka serikalini, akisema kwa sasa mchakato uliopo ni wa kutengeneza kanuni za ugawaji wa matokeo. Lakini wito kwa vyombo vya habari ni kuhakikisha kwamba wanaongeza ufanisi na ubora wa utendaji kazi ili kuvutia wasomaji zaidi, wasikilizaji zaidi na watazamaji zaidi, ili kuweza kurahisisha wao kuja kupata matangazo kutoka serikalini pale kanuni ama taratibu zitakapokuwa tayari kwa kutoka kwa idara ambayo itakuwa chini yake katika ofisi ya idara ya habari maelezo. Kwa niaba ya wote walioshiriki, kwa maana ya waandishi wa habari kutoka vyombo vyote vya habari vya hapa Mwanza na chombo kimoja cha habari kutoka mkoani Mtwara kwa maana ya Safari FM, lakini pia nawashukuru sana UTPC kwa maana ya muungano wa klabu za waandishi wa habari nchini Tanzania ambao ndio waratibu wa kipindi hiki na wasimamizi wa kipindi hiki, lakini wote walioshiriki. Lakini namshukuru pia kwa namna ya pekee kabisa Dr. Hassan Abbasi na timu yake kwa kukubali wito wa kuja kukutana nasi na kuzungumza nasi. Hakuna pasi na shaka tutakuja kurejea tena kwake kwa ajili ya maswali mengine. Mimi naitwa Doto Emmanuel Bulendu. Mpaka siku nyingine na wakati mwingine katika Tujadiliane, nasema asante na kwaheri.